Naam, naam, Mr. Mpoki.
Ehe, mwalimu, Madagascar, Madagascar
Gaza, mi nipo Gaza.
aupo Gaza.
Madagascar huko sasa mi sijui ni wapi, lakini mimi nipo Gaza.
Jeshi limechukua nchi,
Eh,
jeshi la Gaza, limechukua nchi.
oh, Gaza tena limechukua nchi. Sasa
Eh.
sawa, najua unaongelea upo hapo Madagascar hapo Antananarivo, lakini Gaza, na kabla ya Gaza kwanza tunakumbuka mlienda kumvamia Mwajemi,
Eh. Mm.
mkalipua maeneo matatu, kambi ambazo mnasadiki nyinyi watu wa magharibi kuwa zile kambi zilikuwa na shughuli za silaha, utengenezwaji ama urutubishaji wa madini ya uranium.
Mm. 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 Piga piga piga.
Piga mkashirikiana na Marekani ndugu yenu kuleta mandege yale makubwa.
Lazima tuwe na washirika Mwakilembe. Mm. Lazima tuwe na washirika. Mm.
Mkashirikiana nao mkalipua Natanzi, mkalipua Fordo na wapi pale pengine tena huko Isfahani nafikiri.
Mm. Mm. Isfahani.
Na baadaye tena mnataka kuja kuchunguza wakati mliuambia ulimwengu kuwa tumelipua kila kitu na mambo yamekaa vizuri, tumezuia hizo program za nyuklia kwa Iran. Sasa kinachowafanya mtake kuja kuchunguza ni nini?
Mm.
Hilo ni la kwanza.
Lazima tuwaambie walimwengu.
Eh?
Sisi kama Wamarekani lazima tuwaambie walimwengu jambo lolote tunalolifanya lazima tuutangazie ulimwengu, kwa sababu vyombo vya habari tunamiliki sisi.
Mhm.
Vyote vyombo vya habari tunamiliki sisi. Internet tunamiliki sisi. Kwa hiyo lazima tutangazie ulimwengu kwamba tumegonga pale, tumepiga kwenye mshono, tumefumua fumua. Irani haitakuwa na uwezo wa kurutubisha madini, si mabomu ya nyuklia tena, uwezo haupo tena. Lazima tutangazie ulimwengu Mwakilembe. Sasa tukishautangazia ulimwengu kwamba tumelipua na nyinyi walimwengu mnakubali tumelipua, ndio sasa tunabidi twende sasa, twende moja kwa moja ndani ya Irani tukathibitishe tumelipua kweli. Sasa mwalimu, utalipua bila kuthibitisha?
Hapo sasa ndio mnaniacha hoi, kwa sababu mmetuambia walimwengu mlilipua.
Utalipuaje bila kuthibitisha? Tumelipua ndio, na ndege zile za nani, zile za ndege za kivita B2 City bomba tumelipua pale, na mmoja wa marubani alikuwa ni mwanamke.
Eh.
Tuliwaambia dunia mwanamke ndo amelishambulia pale, nakumbuka eh?
Aha.
Kwa hiyo sasa tunataka tukathibitishe kwa mguu, tukathibitishe kwa macho ya nyama, je, tumelipua kweli? Kwa sababu kauli na taarifa za viongozi mbalimbali ndani ya taifa la Irani walisema kwamba walishahamisha mitambo yote, kwamba Trump alilipua hewa, na pia vile vile satellite zinaonyesha kwamba vinu vimelipuliwa vyote vitatu, si Fordo, si fisa, si fasana nini inaitwaje, Isfahani na nini kingine, kituo gani kingine, sina Tanzi.
Isfahani Natanzi.
Kwa maana yake ni kwamba Mwakilembe tumelipua, isipokuwa kwamba hatuna, yani sisi wa Marekani hatuna uhakika kama tumelipua au ililipuka, kwa sababu kuna aina mbili, kuna kulipua au bomu lilipuka.
Sasa
Sisi Marekani hatuna uhakika kwamba tulilipua ndio ni bomu lililipuka au tulilipua. Kwa hiyo inabidi tukathibitishe kuangalia lili bomu lililipuka au tumelipua. Kwa hiyo lazima twende pale. Lakini uongozi wa Waajemi hawa chini ya Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu wa serikali ile, na pia kiongozi mkuu katika imani yao pale ndani ya Waajemi, alikaa siku 22 pasipo kuonekana, na alizungumza kwamba hakuna sehemu Marekani anaweza kaenda ndani ya Irani.
mhm.
Akasema kwamba mitambo yote iko salama salimini, walishaufahamu mchezo wa Marekani mapema. Kwa hivyo hivyo vituo vyote Natanzi, Isfahani na Fordo, na siri hizo za vituo hivyo zilikuwa zimefichuliwa na mwanamama mmoja ambaye aliingia Irani miaka ya nyuma, akajifanya yeye ni Muislamu safi, akaolewa na kuolewa, mwandishi wa habari safi, akaaminika na serikali ya Irani, kumbe ni jasusi ambaye wanapeleleza vituo maalum vya nyuklia ndani ya Irani. Wa Irani wanasanuka, mwanamama alikuwa ashaondoka.
Kwa Mwakilembe, Iran anasema kwamba mambo ni salama, lakini Marekani amesema kwamba wanataka wathibitishe kama vitu kama nyuklia ipo ama haipo. Kwa hiyo wanataka wamtume mjumbe maalum kutoka shirika la nishati ulimwenguni akaangalie, lakini Iran wanasema kwamba labda akaangalie kwao. Kwa hiyo Mwakilembe, ipo katika misingi kama hiyo.
Mm.
Ulikuwa unazungumzia wapi wa Gaza
Gaza. Sasa
au ulikuwa unazungumzia wapi?
yes, ni Gaza. Kwanza huyo huyo Mwajemi amesema yeye hatambui hivyo vikao vinavyoendelea huko. Ili sijui lina maana gani kwa ulimwengu.
Sasa Mwakilembe, unatambuaje vikao ambao vinaendelea? Vikao vipi ambao wanakaa wazungu?
Ehe.
Mwakilembe, Mwajemi hawezi kumwamini Trump. Trump ambaye alichochea vita vya siku 12. Trump anayesapoti mauaji Gaza. Trump anayesapoti mauaji ya Hezbollah. Trump anayesapoti mauaji sehemu mbalimbali. Anawezaje kuwa msuluhishi wa amani duniani?
Mhm.
Kwa hiyo maanake hawatambui hivyo vikao vyao wanavyokaa. Hivyo vikao ni vya kwao wao wenyewe. Mwalimu, ngoja kwanza nikusomee hapa kabla huja nani, ngoja nikusomee hapa Mwakilembe.
Okay.
Ngoja nikusomee taarifa nyeti. Inasema kwamba Trump alikuwa anahutubia katika bunge hilo la Knesset, sijui bunge la Israeli, taifa la Mungu, kama ambavyo nyie mnavyolitambua taifa la Mungu.
Mm.
Lakini kabla ya yote Mwakilembe, bango la waandamanaji la kuhamasisha maandamano tarehe 18, wamepanga maandamano ambayo yanatarajiwa kuwa na idadi ya watu milioni 10 kupinga utawala wa Trump. Hayo ni machache katika hayo. Kina Trump sijajua kama anaweza akatoboa, lakini atatoboa pia, maana kuna kutoboa aina nyingi, kuna kutoboa hata maboksi pia wakati mwingine.
Mm.
Sasa mwalimu, taarifa ambayo naitafuta hapa ni hotuba ya Trump
Mhm. Mhm.
na kile kinachoendelea Mashariki ya Kati. Haya, inaonyesha, unajua kwenye mateka hao ambao wanabadilishana Mwakilembe, tupo Gaza bado, kumbuka, na Gaza ndio imeteka hisia za watu wengi sana duniani, kama unakumbuka.
Ehe.
Sasa inaonyesha kwamba mateka wamepitia changamoto nyingi sana. Mateka wa Israeli wamenyooka sana.
Mhm.
Wameteswa mno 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 mno. Lakini mateka ambao walikuwa wako chini ya Hamas ni kama wanachekacheka hivi, wana nguvu hata za kukumbatia ndugu zao Mwakilembe.
Eh. Eh.
Mateka wa Kiyahudi ambao walikuwa wako chini ya Hamas wana nguvu mpaka za kukumbatia ndugu zao. Lakini mateka wa upande wa Israeli, wa Palestina ambao kwa mateka ndani ya Israeli hata nguvu za kunyenyuka Mwakilembe hawana.
Mhm.
Sasa idadi ya jumla ya wafungwa wanaodhibitiwa na Israeli ni 11,000.
Mhm.
Ni 11,000 wafungwa wanaodhibitiwa na Israeli ni 11,000, na administrative detained, yani wasio na mashtaka rasmi ambao hawajafunguliwa kesi mahakamani ni wafungwa 3,500 kwa upande wa Palestina. Wao ni wa Palestina ambao hawajafunguliwa kesi mahakamani ni 3,500 mpaka 3,600. Wafungwa walio chini ya kategoria ya unlawful combatment ni wafungwa 2,600 mpaka 2,700. Wafungwa wanawake 49, wafungwa mpaka 53 wa Kipalestina hao wako jela ndani ya kuta za Israeli. Watoto wadogo chini ya miaka 18 wako zaidi ya 400. Wafungwa hao ambao wanashikiliwa na taifa la Israeli. Katika mchana wa tarehe 13 Oktoba 25, Israeli ilianzisha uachiliaji wa takriban wafungwa 2,000 wa Palestina kama sehemu ya mpango wa mabadilishano ya wafungwa. Yaani huku Hamas wao waliwaachia wafungwa karibia 20, Israeli wameachia wafungwa 2,000. Maana yake ni kwamba kwa lugha nyepesi niseme wazi kwamba wafungwa wa Kiisraeli wana thamani kubwa kuliko wafungwa wa Kipalestina, ndio maana yake.
Mm.
Lakini sio hiyo maana yake. Sasa maana yake ni kwamba hii ratio iko mbali, kwa sababu wafungwa wa 20 wa Israeli wameachiwa na Myahudi ameachia wafungwa 2,000. Maana yake ni kwamba Waisraeli wanamiliki wafungwa wengi zaidi wa Kipalestina kuliko vile Hamas wanavyomiliki wafungwa wengi wa Israeli. Kwa hiyo mambo yale ya kwamba oh, si Israeli Wayahudi wana thamani kubwa. Thamani gani wewe? Thamani gani? Thamani gani? Thamani gani? Mtu ni mtu tu.
Mm.
Mtu ni mtu. Oh, sijui unajua mwanajeshi mmoja wa Israeli ni sawa ni sawa na Wapalestina 1500. Mtu Mwakilembe ni mtu, watu wote wako sawa. Thamani imekuwa hela.
Mm.
Miongoni mwa hao walioachiliwa Mwakilembe 250 walikuwa wafungwa waliokuwa wakihukumiwa hadi maisha na kifungo kirefu. Na kuna wengine ambao wanadhibitiwa katika kambi za kijeshi ambao hawajawekwa wazi katika data. Mateka 48 dhidi ya wafungwa 2000 kwa mujibu wa uwiano wa mabadilishano. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Wayahudi wanajipa thamani kuliko watu wengine
Mhm.
hapo Gaza. Kwa mwalimu, wazee wa Gaza, nazungumzia wazee wa kazi, Hamas kama Hamas, wamekusanyika tena. Idadi safari hii imekuwa chini kidogo, wamefika 7,000 na maeneo mengi bado yako chini ya serikali ya Israeli. Maana taifa hilo la Mungu, la kishetani hilo, sijajua ni la Mungu ama la kishetani. Taifa hilo kwa ujumla wake ni kwamba ni taifa ambalo limechukua maeneo mengi na limeweka udhibiti mkubwa na wana mpango wa kuweka nini ulinzi pale buffer zone hivi karibuni, lakini sio maeneo yote ambayo labda yapo chini ya Hamas. Tumesikia taarifa kwamba maeneo mengi Israeli ameachia majeshi yameondoka, ni uongo, wamejiondoa katika maeneo machache mno. Maeneo mengi bado Israeli ipo na bado mazungumzo yanaendelea na bado usuluhishaji unaendelea. Hivyo Trump alisema wazi kabisa kwamba tusiwaondoe Hamas, waendelee kubaki, lakini Hamas wao wamesema kwamba ukiukwaji wowote wa msimamo dhidi ya makabidhiano na mpango wa amani basi ukivunjika, basi Hamas wao wataendelea kuipigania basi Gaza yao, japo mpango wa Benjamin Netanyahu yeye ni kutaka kuwaondoa Hamas wote waondoke maeneo yale, na mpango wa Trump ni mataifa tajiri Saudi Arabia, Katari na wengine, basi ndio watakaoijenga Gaza. Wakati huo Hamas hawataki kuwepo. Sasa jiulize, je, Hamas sio raia wa Palestina?
Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe,
Ehe.
kwa lugha nyepesi mpaka sasa wapo ambao wanaamini kwamba ushindi upo kwa Hamas, wako ambao wanaamini kwamba ushindi upo kwa Israeli, wako ambao wanaamini labda pengine ndio vita vinakwenda kuisha, lakini niseme wazi kabisa kwamba pale bado ni pamoto na mipango yote, mikutano yote, si Trump kuhutubia bunge, si Trump kuongea na kongamano, si Misri, si wapi, basi Waajemi wabishi pia wakale wale wamesema kwamba wao hawatambui vikao, mipango yoyote inayoendelea Mashariki ya Kati, kwa sababu mtu ambaye anachochea mauaji hawezi kuwa msuluhishi wa swala zima la amani. Hao ndio watu wenye misimamo kutoka upande wa Irani. Waajemi ambao walimwadhibu Myahudi kwa siku 12 akaingia hasara ya bilioni 70, na mpaka sasa hivi Marekani iliyumba hapo katikati sababu ya vita vya siku 12 kati ya Israeli pamoja na Iran. Na vita vya Israeli na Irani, aliyeshinda pale sio mwingine basi ni Irani wenyewe. Wanasema gusa unate. Alimwambia Myahudi ya kwamba nina makombora 200,000. Irani alimwambia Myahudi na makombora 200,000 na uwezo wa kukushambulia kwa miaka karibia miaka 300 hivi kama itawezekana, ikibidi miaka 300 ikibidi ndio tutakushambulia. Na walisema wazi kabisa kwamba sasa hivi sio kushambulia, tunakufuta kabisa, tunakufuta kabisa.
Mm.
Ikabidi wazungu wakae chini, wapasue, waumize vichwa, basi wasitishe vile vita ambavyo vilikuwa ni vita vya kiwaki, vita vya kijinga ambavyo mwisho wa siku waliishia kuaibika duniani. Mwalimu, mimi niseme wazi kabisa kwamba taifa pekee ambalo kwa mwaka huu limeonyesha umwamba na limethubutu na lilikuwa liko tayari kuthubutu, sio lingine ni taifa la Irani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ukimtoa Mrusi unamweka Mwirani, wamefanikiwa sana kwa kipindi cha mwaka huu kwa ulimwengu wa vita. Lakini pia vile vile Myahudi akachanganyikiwa akaenda kushambulia Jordani. Si ni Jordani alishambulia ile nchi gani?
Ipi Qatar?
Myahudi akachanganyikiwa, baada ya kupiga Irani tena kaenda kapiga Katari. Sasa tunajiuliza hili kombora si angepiga tu Irani? Sababu angepiga Irani ingekuwa kidogo lina manufaa. Wanasema usionee dagaa onea kambale. Usionee dagaa onea kambale. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Nashukuru pia bwana.